Aya, Makadara, Buru, Mtish, watu wangu wote ni aje? Wapi ngumi mbekse? Gondesheni ngumi mbekse bana. Your Excellency, haraka haraka, hawa ni watu wazuri sana. Hawa tumetembea nao safari mrefu sana. Kuna kategori moja nataka kuzungumzia, traders wetu wa Mtindwa Market. Wamepitia maneno mengi, wamekuwa na moto hapo awali, walinipatia nafasi ya kupata njia ya hii jikoni ambayo nimejenga hapa ya watoto. County tumewapatia official recognition as a market because walikuwa na uncertainty, kila saa ingekuwa wabomolewe ama watolewe. Tukiongea na watu wa Rolo hapo, Your Excellency, because it's a historic market, tafadhali utusaidie tuwajengee soko ya maana hapo Mtindwa. Jambo la pili, unaona vile rais wetu anatusaidia na elimu, anajenga madarasa, anaongeza mashule, mimi naongeza chakula kwa watoto. Niendelee ama nisiendelee? Hapa niliwajengea jikoni ina serve Makadara yote nzima, watoto wanakula na shilingi 5 peke yake kila siku. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Sasa kuna wadosi ati hao juu wameshiba kwao na watoto wao wako na chakula, wanasema tuache kupatia watoto chakula Nairobi mzima. Tusikize wadosi ama tusikize wananchi? Si watoto wako na furaha? Na tuongezee nini ya watoto kwa hiyo chakula yao? Tuongeze nini? Tuongeze nini? Chapo. Chapo ndio hiyo, tuendelee nayo. Ya mwisho, nyinyi mnajua watu wa Nai. Na hii tuko na kabila zote. Nairobi hakuna shida ya Mjaluo tofauti na ya Mkikuyu, hakuna ukosefu ya maji ya Mkamba tofauti na Msomali. Jirani yako ndio ndugu yako. Kuna watu wanajaribu kuleta siasa ya ukabila na dini Nairobi. Mtakubali? Mtakubali? Tuendelee kupendana. Hapa tuko na Chea Ibrahim, nimemrecognize chairman wa Mtindo, asante sana. Watu wangu nawapenda na wadhamini, ninawalumbu tovu. Tuendelee pamoja.
Watu wa ODM kwa hapa ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM! ODM! Sasa sitataka kusema mambo mawili. Kwanza ni kushukuru rais kutembea Makadara. Makadara hey! Ya kwanza, Your Excellency, mambo ya hii soko nataka imalizwe, wakuwe safe na waendelee biashara zao. Ya pili, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ya pili na ni muhimu, tuko na kiwanja hapa.